Jambo mtazamaji, iwapo unaungana nasi wakati huu, tuko katika kaunti ya Kilifi na basi tunaendelea na mahojiano haya ambayo tunaendelea nayo, tunaongea kuhusu ugonjwa wa matende, na hivi sasa niko na mmoja ambaye ameathirika na ugonjwa huu, anaitwa Grace. Nieleze tu jina lako vizuri. Grace.
Hamjambo wote.
Shikilia vizuri.
Kwa majina najulikana kama Grace Kazungu na miaka 43.
Grace, ulianza kuathirika lini?
Katika ugonjwa huu
Kidogo tu niangalie microphone yako. Iko sawa, endelea.
nakumbuka wakati nilipoanza kuhisi hizi dalili ilikuwa ni mwaka wa 1996.
Na mtazamaji, kidogo tunasuluhisha hilo tatizo la sauti. Tutakuwa tukirudi kwake Rebecca, lakini leo tuko katika kaunti ya Kilifi kuweza kupata hamasisho kuhusu ugonjwa wa matende, unaathiri vipi watu, na mbona eneo la pwani. Hapo ndipo tulichukua mapumziko. Wycliffe alikuwa akitaka kueleza kuhusu jinsi ugonjwa huu unaweza kuathiri ama unaathiri watu na mbona eneo la pwani. Tumekushirikisha pia kwenye mtandao, tunakuuliza wewe binafsi unadhani ugonjwa wa matende na uvimbe wa mapumbu husababishwa na nini? Wewe binafsi unadhani ugonjwa huu husababishwa na nini? Na endapo una swali lolote kwa wageni wetu uweze kutuelekezea swali hilo. Na tunataka sasa hivi tusikie kutoka kwa Wycliffe kabla ya kurudi kwake Rebecca aweze kuzungumza na mmoja wa waathiriwa wa ugonjwa huu ambaye yuko nasi hapa. Lakini ulikuwa ukitaka kuzungumza Wycliffe tulipokuwa tukielekea mapumzikoni, mbona eneo la pwani na ni mbu aina zote ambao, kwa sababu awali Patrick aliweza kusema mbu ambao wanasambaza malaria, kwa hivyo ni mbu aina zote ambao wanasababisha ugonjwa huu, wanaeneza ugonjwa huu.
Asante sana Zubeida. Swali ya kwanza ni umbu aina gani inasambaza hii ugonjwa? Makazi alidokezea kwamba wale umbu wenye wanasambaza malaria pia wana uwezo ya kusambaza hii ugonjwa aina ya matende na mshipa wa kushuka. Kwa hivyo kuna aina ya mbu wengi wanasambaza malaria. Ukiangalia kwenye hizo Anopheles, amesema kuna aina jamii mingi ya Anopheles. Sasa hizo zote zinaweza pia sambaza hii ugonjwa ama minyoo ya matende na mshipa wa kushuka. Sio tu hiyo umbu ya malaria Anopheles, kuna wale pia wanatambulika kama Culex mosquitoes. Hawa hawasambazi malaria, lakini wako na uwezo ya kusambaza hii ugonjwa wa matende na mshipa wa kushuka. Kwingine kuna aina ya umbu pia wanaitwa Aedes na Mansoni. Hapa kwetu tumethibitisha tu Anopheles na Culex ndio wako na uwezo wa kusambaza matende na mshipa wa kushuka. Kwa hivyo tukitathmini malaria ni tu Anopheles, lakini sasa hii matende tumeongeza tena aina ya umbu, unaona tuko at risk majority of us. Tunataka pia niongezee hii Anopheles amesema wanauma, wanakaa ndani ya nyumba, wanapenda kuuma watu nyumbani, lakini Culex ni mandhari gani wanakaa? Culex wanaweza kaa huko nje, wanaweza wakakupata huko nje wakuume, sababu kama sasa wako na uwezo, lazima tujitahidi kujikinga na kuumwa kwa umbu. Kwa hivyo tunasema kila mtu ako eneo ya pwani, sababu tuko na hii minyoo kwa watu na tujui ni nani ako nayo, lazima tujikinge na hii maambukizi. Ndio sababu kufikia Disemba tarehe 4 tutakuwa tunaleta dawa ya kujikinga na hii ugonjwa.
Ndio hiyo tulikuwa tukitaka kujua mbona eneo la pwani pekee ndio linaathirika. Kuna mmoja hapa anatazama, Daktari Luchetu anauliza, je, maeneo ya baridi yanaweza pia kuwa na mbu hao ambao wanaweza kusambaza ugonjwa huu? Mbona pwani ndio inaathirika zaidi?
Asante sana, hiyo ni swali mzuri, nimeulizwa na watu wengi. Kwa nini sisi tuko Nairobi kuna umbu, eneo ya Nyanza kuna umbu, eneo ya Magharibi kuna umbu, mbona hii ugonjwa tuoni hizo eneo? Nataka kuelekeza kwamba kabla tuanze tiba ya kinga, kuna ile uchunguzi ama utafiti yenye inafanywa kuangalia kiwango ama kipimo ya ugonjwa iliyofanywa nchi mzima. Kwa hivyo hii utafiti ama uchunguzi Ilifanywa nchi nzima, eneo ya Pwani, Magharibi, Nyanza, North Rift, Eastern, na kipimo ilionekana ya juu zaidi eneo ya Pwani peke yake. Kwa hivyo kuna kipimo ile yenye imewekwa na shirika la afya ulimwengu, ikiwa kiwango ya kipimo imepitia 1% ya watu wenye umepima, tibu kila mtu. Hiyo ndio kipimo imewekwa. Kwa hivyo hiyo utafiti yenye ilifanywa mwaka wa 2000, tumefanya ingine mwaka wa 2004, na juzi tumekuwa na changamoto kila pahali umeenda watu wanasema tuko na uvimbe ya miguu, wazee wako na mshipa wa kushuka. Kwa nini sisi hatuletii hii kinga? Mwaka jana tulienda sehemu ya Nyanza tena, tumeenda sehemu ya Magharibi, tumeenda Turkana, tumeenda Marsabit, tumeenda Baringo, tumeenda Kisii. Juzi kulikuwa na iliangazwa Kisii, kuna familia watu 7 walikuwa wamevimba miguu. Tukarudi hapo kupima. Lakini ukiangalia kipimo ya ugonjwa hizo eneo iko below, iko 0.0 something percent. Kwa hivyo hizo sehemu hatuwezi elekeza hii dawa ama kinga katika hizo eneo. Ya pili, Makazi amesema hii ni aina ya minyoo. Hawa minyoo tunaita parasites. Hawa parasites kuna tunaita nyanda, altitude. Amesema ikichukuliwa kwa yule mwenye ako nayo inakuwa ndani ya umbu. Kuna ile nyanda, ikifika nyanda ya futi 1200, ile minyoo hata kama imeko ndani ya umbu haizi kuwa infective, inakufa natural death. Sasa unapata eneo ya pwani iko nyanda za chini below 1200 feet above the sea level. Kwa hivyo hiyo inasababisha ukuaji ya hiyo watoto wa minyoo ikichukuliwa kwa mtu na uenezaji hapa. Nikichukua, assume niko na hiyo minyoo, nimeenda eneo ya Nyanza ambao pia kuna umbu, sababu iko katika nyanda ya juu, umbu itaniuma ichukue wale watoto wa minyoo, lakini sababu iko kwa nyanda za juu, ile watoto wa minyoo haitakuwa kwa hiyo umbu, sasa haiwezi sambaza kwa yule mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunashuhudia hii ugonjwa eneo ya pwani, altitude is playing a great part in transmission.
Ni majibu mazuri hayo. Mtazamaji, tutarudi kwa wageni hapa kwa sababu kipindi hiki unajua kwamba kioo cha hoja huwa ni sauti ya mwananchi. Hatutaki wageni waseme sana. Tunataka wakazi ndio waulize maswali kwa sababu ndio wako kwenye hatari kubwa sana ya kuathirika. Nampisha tena Rebecca aweze kuzungumza na mmoja wa waathiriwa pamoja na kupokea maswali kutoka kwa wageni.
Asante Zubeida. Kama nilivyokuwa nimeongea naye hapo awali, anaitwa Grace Kazungu na ameathirika na ugonjwa huu. Nieleze Grace, ulianza kuona dalili hizi mwaka upi?
Wakati nilipoanza kuona dalili hizi ilikuwa ni mwaka wa 1996 nilipokuwa na mimba ya mwanangu wa kwanza. Ilikuwa ni mwezi wa 6 ndipo nikaanza kuona katika huu mguu wangu wa kushoto sehemu ile ya uwayo inafura.
Ulifikiria ni nini ulipoona hivi?
Nilishangaa na nilishtuka. Wakati huo nilikuwa bado sijaanza clinic, na nikachukua hatua mara moja nikaenda hospitali. Na nilipoeleza hii shida wakanipima wakasema kwa ni inaletwa na huo ujauzito.
Shikilia tu.
Wakati nitakapojifungua itaisha. Hawakufanya uchunguzi sana zaidi, walinipatia tu dawa za kunisaidia kutoa choo ya mikojo.
Aha. Ulipojifungua hali ile iliendelea kuwa vile ama ilibadilika?
Kwa hivyo nilikaa hivyo, na hata kabla yani baada ya kunipatia hizo dawa za kunisaidia wakani advise kuwa nikaweze kupata ile bed rest, nisishughulike na kazi zangu za kawaida mpaka kujifungua. Na nilipojifungua baada ya muda wa mwezi ama mwezi na nusu nikaona hiyo hali imeisha.
Sasa nikarudia kazi zangu za kawaida. Mimi ni mshonaji wa nguo, nikaanza tena kurudia hizo kazi zangu za kawaida, lakini sikuchukua muda mrefu sana. Huyo mtoto wangu hakumaliza hata mwaka, nikashika mimba, alikuwa na miezi 9. Ndipo hiyo shida ikaanza tena katika hiyo sehemu ya uwayo kufura. Nikaenda hospitalini, ikabidi wanichunguze zaidi, na walipochunguza wakasema kuwa ni maji tu kidogo aina ya iodema kule sehemu za wayo. Sasa ndio nikauliza, nikataka kuwa kama kuna usaidizi wa operation wakaweze kunifanyia ili nisaidike, lakini wakasema kuwa haina haja kwa sababu ni maji tu kidogo. Wakanipatia dawa za kunisaidia za kutoa hayo maji, lakini naona haikufua dafu. Nilitumia hizo dawa na kuwa katika bed rest mpaka nilipojifungua, nikaona hiyo hali sikurudi tena sawa, huo mguu haukurudi sawa vile ninavyojua, ukawa na uvimbe uvimbe, yani hiyo wayo haukurudi.
Walikuambia lini ya kwamba ugonjwa ambao ulikuwa nao ni ugonjwa wa matende?
Baada ya mtoto mimba yangu ya tatu sasa, nilipokuwa ndio inaendelea kuvimba, inaendelea kuvimba, nikaja huku hospitali kubwa Kilifi General, na ndiposa wakanichunguza zaidi, wakasema ni hiyo filariasis nimeathirika nayo, lakini wakasema kuwa inawezekana kutolewa hayo maji, lakini ni kuna mipira ambayo huwa inafanya hiyo kazi, na nitoe pesa nipate hiyo mipira. Lakini wakati huo ilikuwa sina kazi, siwezi kujimudu katika hiyo pesa niliyoitishwa. Kwa hivyo nikaendelea tu kutumia hizo painkillers mpaka kujifungua, ndio mguu unaendelea kufura, unaendelea kufura mpaka mimba yangu ya 4, ya 5, ya 6 na hata ya 7 ndio nikaacha nikafunga kabisa.
Ukaacha kuvimba. Changamoto zipi ambazo umepitia ukiwa na hali hii, Grace?
Kwa kweli nimepitia changamoto nyingi sana,
Kama zipi?
kwa sababu kama ni kazi za nyumbani ambazo mwenyewe ningekuwa ninafanya, nilipokuwa nimeathirika na hii hali, nilikuwa hata kupika siwezi, kwa sababu ugonjwa huu una homa ya mara kwa mara. Wakati usiodhania unavamiwa na homa ambayo ni homa kali, joto jingi mwilini, kukosa hata kuweza kutembea. Wakati wote tu ni kwenye kitanda, na watoto unakuta wanapata shida sana. Hasa huyo mtoto wangu mkubwa ameathirika kiasi kikubwa. Angekuwa sahihi ni mtu na shughuli zake, lakini mara tu anaacha shule kwa sababu yangu na kuja kunishughulikia nyumbani. Kwa kweli ugonjwa huu una mateso na si ugonjwa mzuri.
Hivi sasa uko hali gani? Ulipata matibabu, ulipata operesheni?
Sasa ndio nikafanya bidii huku na huku. Wajua bwanangu ana kibarua, lakini kwa sababu hiyo family ni kubwa hawezi kujimudu sana. Kwa hivyo tukaendelea hivyo, tukatafuta mapeni kidogo kidogo, akachukua mkopo, ndipo tukaenda hospitali Malindi, tukapeana hizo pesa, wakaenda chukua hiyo mipira. Lakini kwa sababu ugonjwa umechukua muda wa karibu wa miaka 25, wakajaribu vyovyote wawezavyo, lakini ikashindikana. Na ndiposa wakanipatia advice ya kuwa niendelee tu kujikubali na hii hali na kujitunza, nisipate jeraha yoyote, na kujipaka mafuta mengi kuzuia kule kukatika katika huo uvimbe. Manake ugonjwa huu kwa kweli ukipata jeraha kidogo tu inaleta shida kubwa.
Napata.
Kwa hivyo kufikia saa hii hali ndio hiyo, siwezi kujifanyia kazi yoyote ya kujisaidia. Hata watoto wangu pia wanapitia hali ngumu kimasomo, hali ngumu sana.
Asante sana Grace. Na pole kwa hali hii. Basi Zubeida, umemsikiza Grace, na swali ambalo nadhani tungeuliza madaktari ni kama ugonjwa huu una tiba, kwa maana aliambiwa sasa mahali imefika, we nenda tu kafanya ile inaitwa management, enda tu kamanage ugonjwa huu, kwa maana ni ugonjwa ambao utaendelea kuishi nao. Zubeida.
Shukran sana Rebecca. Tutakuwa tukielekeza haya kwa wageni wetu ambao wako studioni, kwa sababu awali tuliweza kuzungumza na Justin ambaye alitueleza yeye alifanyiwa upasuaji. Kinga tutaweza kuangazia na tiba tutaweza kuangazia, lakini tunataka kuelewa kabisa kuhusu ugonjwa huu. Justin, wewe binafsi, kuna mtu mwingine ameathirika katika familia yako au ilikuwa ni wewe peke yako?
Katika familia yetu wako wengi ambao wameathirika. Yeah.
Na kwamba ni kuambukizana katika familia.
Hata mimi mwanzo nilipokuwa sijapata kufahamishwa vizuri ama kuhamasishwa vizuri, nilikuwa nikifikiria kwamba ni mambo ya uchawi ama kuna kule kuambukizana kama vile jamii wanavyosema.
Naam.
Lakini nilipohamasishwa na madaktari, yani wataalamu wa afya, mimi nikajua. So hata mimi sina hiyo dhana kwamba ati ni mambo ya ushirikina ama ni uchawi. Nishajua kwamba umbu peke yake ndio anasambaza huo ugonjwa.
Daktari, naona unataka kuchangia.
Ndio, sababu watu wengi huuliza, mbu kweli? Mbu huyu mdogo anaweza fanya mtu afure hivi, awe na miguu mikubwa hivi? Kwa hivyo hilo swali watu wengi sana huuliza. Pia ningependa kuchangia kuhusu vile Grace amesema kwamba huu ugonjwa una madhara mengi sana kifamilia, kijinsia. Justin pia alisema alipata akiwa miaka 15, kijana anataka kuzungumza na wasichana, anaona haya kidogo, pengine ilichukua muda kabla hajaoa kwa sababu ya huu ugonjwa, unyanyapaa wa familia, unyanyapaa wa community.
Naam.
Kwa hivyo huu ugonjwa tukitizama tu ni ugonjwa tutauachia pale, lakini madhara ya huu ugonjwa yanaenda beyond yule mgonjwa mwenyewe, yanaanza kuaffect wale watu wanaishi nao, wale kazi zake, vile society namuona. Kuna mzee mmoja amesema kwamba hata angeenda kwa mikutano kwa sababu wenzake walikuwa wanamtazama tu hapa mbele badala ya kumsikiza mambo ambayo angesema. Kwa hivyo mimi kama mwana social scientist na angalia zaidi na shughulikia zaidi ile adhara ya huu ugonjwa kifamilia, na pia kwamba katika kimila chetu tuna vile tunaona huu ugonjwa. Mtu atasema kwamba ni laana, mwingine anasema kwamba ni ulikanyaga kitu fulani, mwenzetu amesema alikanyaga mavi ya ndovu, wengine wanasema kwamba ni ulitembea na bibi wa mtu, wengine wanasema kwamba hii ni kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Kwa hivyo tuna mambo mengi sana ambayo yanasemekana katika jamii ambayo yanaweza kutupotosha. Tusiangalie na tutizame tutapata wapi usaidizi. Wakati mtu anaanza kufura, anaanza kusema ha, mbona nilifanyiwa hivi, ni ugonjwa wa mababu, badala ya kujiuliza nitafanyaje nianze kupata msaada ili nipunguze huu ugonjwa. Katika mambo ya matibabu nitarudi kwa Wycliffe, lakini vile mama aliambiwa kwamba ukiwa na huu uvimbe wa miguu ni kuosha vizuri, kupaka mafuta ili usipate kidonda. Hakuna upasuaji unaweza fanywa kwa miguu, lakini ataelezea ule upasuaji ambao Justin alipitia ili tuelewe.
Lakini matibabu nataka tuzungumze baadaye. Nataka kwanza watu waelewe kabisa kuhusu ugonjwa huu. Labda Patrick pia achangie kabla sijakuja kwako Wycliffe. Kwa sababu daktari amesema huyu mbu anasababisha mguu fure.
Huyu mdogo huyu.
Huyu mbu hawezi kuangamizwa. Hakuna dawa tuangamize hawa mbu waache kuhangaisha raia.
Iko dawa, lakini hata tukisema tuna target umbu tumuangamize kabisa, because ukiangalia sincerely, hii program toka ilivyoanza mpaka na hivi leo ni kuwa tulipeana dawa, na dawa, target ya kupeana dawa ni kila mmoja, kwa sababu kuna conditions zile ambazo unaziona na macho ukisema kweli huyu ni ugonjwa wa matende na mishipa, lakini kuna baadhi katika ile community ambao hawaonyeshi dalili zozote, na wao ndio hatari zaidi ya kuwa umbu anachukua toka kwao akipeleka kwa mwingine. Sasa dawa zina target community, wanatakikana over 65% ya hiyo community wameze dawa, ili umbu yoyote atake kuja kunyonya damu, kuja kufyonza damu, asibebe kwa ule muda wa miaka 6 ambao tutaenda kupeana dawa.
Programu ya malaria imechangia pakubwa kwa kupunguza huu usambazaji wa huu ugonjwa wa matende na mishipa, because all along kumekuwa tukipeana neti za bure. So watu wamekuwa wakipewa neti, upande huu tunapeana dawa, lakini upande huu kuna neti. Kwa hivyo ulivyosema, kama hakuna mpango wote wa kwamba kuondoa huyu mbu, iko mpango. Watu wanaweza kutarget umbu wamuondoe, lakini hatuwezi clear kabisa umbu wote, because pia na wao ni viumbe wanaishi. The only thing, tukiweza kutoa hawa minyoo kwa community, umbu wanaweza kuendelea kuishi bila shida.
Lakini nikiongezea kwamba kama mtu ushaanza kufura miguu ama kufura huku, hizo tembe tunapeana ni za kuzuia mbu wasieneze minyoo. Kwa hivyo kama mtu ashapata hizo signs, ataendelea kumeza, kwa sababu asipomeza dawa pia mbu zikimuuma zinaweza eneza huo ugonjwa kwa wengine. Tunaelewana hapo, sio?
But
Kwa hivyo ndio tunasema kwamba kila mtu atumie hizo dawa ili tusimamishe kueneza huo ugonjwa. But
uzuri wake daktari ni huu: ile dawa ikimezwa wakati hizi signs zinaanza, pale mwanzo kabisa, imeonekana ya kwamba inaweza ikaondoa ule uvimbe.
ule ugonjwa.
Ule uvimbe unaweza usiendelee. Kwa sababu gani? Ni ule mnyoo ambaye ameenda kublock, lakini akiwa kwa destroyed na hii dawa, inamaanisha ile pipe itakuwa free. Kwa hivyo maji yataendelea kupita.
Naam.
Kunayo moja ambayo tulikuwa tulianza hii program mahali Mombasa, then tukapeana dawa. Baadaye akaja kutuambia yeye alikuwa ameanza kufura mshipa wa kushuka, but alivyomeza hizi dawa ule uvimbe ukaondoka. Kwa hivyo alikuwa anashukuru vile ambavyo alipata hizi dawa.
You need to correct that.
Naam, Wycliffe, kuna vile ambavyo labda najishuku ama nahofia, kwa hivyo naweza kumeza hizo dawa unapoendelea kuchangia, kwa sababu amesema kwamba ukimeza zile dawa ukianza kuona zile dalili athari zinapungua. Endapo najishuku pia naweza kumeza hizo dawa kuzuia nisije nikapata, ukichangia.
Asante sana. Nikichangia nataka kuanza na ile swali, mbona pwani? Ukienda sehemu za Meru, Kisii, utapata kuna uvimbe ya miguu. Kwa hivyo wanauliza mbona pwani peke yake ndio tunatibu? Si uvimbe yote ni ya hii aina ya minyoo. Lazima tupate hiyo bayana. Si uvimbe yote miguu ni ya hii aina ya minyoo. Si uvimbe yote ya sehemu ya siri ni sababu ya hii minyoo. Kuna uvimbe huku tunaita mshipa wa ngiri, hiyo sio ya hii minyoo, lakini inaathiri sehemu ya siri ya wanaume. Kuna uvimbe ya miguu yenye sio ya hii minyoo, lakini inakaa kama ya dada yetu hapa. Lazima tuweke bayana. Sasa nasema hivyo sababu utapata uvimbe zingine sehemu ya nchini yenye sio ya aina hii ya minyoo. Nataka niweke hiyo bayana. Ya pili, niliulizwa tiba. Tumesema dawa yenye tunapeana ni ya kinga. Kabla ile mshipa meupe ya maji yenye alitaja, lymphatic system kuathiriwa, tunaweza reverse hiyo condition. Lakini ikishaharibika, vile dadangu ako hapa, ikiwa imeathiri sehemu ya miguu, imeathiri mkono, imeathiri matiti, kusaidia inakuwa ngumu kidogo. Vile amesema ni kutunza, tukimanage huenda ikapungua kuvimba, lakini haitarudi normal. Lakini ile uvimbe ya wanaume hapo inaweza saidiwa na upasuaji. Vile Justin amesema hapa, hiyo upasuaji serikali kuu pamoja na serikali gatuzi zote kaunti 6 za pwani tunashirikiana kupeana hiyo upasuaji bila malipo yoyote. Lakini kuna watu wanaogopa, vile tulisema ni uchawi. Wengi wanasema tuwezi changanisha uchawi na modern medicine. Sasa anasema akikanyaga tu nyumba ya upasuaji atakufa kabisa. Sasa wanaogopa, wako na shida, lakini hawataki kukuja kusaidiwa. Hiyo usaidizi iko. County tunashirikiana pamoja na county. Tunajaribu kuendeleza Management ya wale wenye wamevimba miguu. Lakini ukiangalia takwimu ni nani, idadi gani, nani ameathiriwa sana eneo ya pwani, tunaona wanaume zaidi, over 90% ya symptoms zenye dalili tunaona iko kwa wanaume wale wameathiriwa sehemu ya siri. Na vile tumesema ni ya unyanyapaa, wengine hawataki kusema. Kwa saizi tuko na idadi ya watu wameathiriwa karibu 4,000 wanaume wako na hiyo shida ya uvimbe. Lakini ukiangalia uvimbe ya miguu kwa wanawake ni labda 1,000 hivi. Sasa hii uvimbe ya wanaume tunashirikiana na county government kuwasaidia wale wazee wako na hii shida. Alafu tuna roll out morbidity management for lymphedema kwa wale wenye wako na shida ya miguu.
Shikilia hapo Wycliffe. Mtazamaji, tunapumzika tena, tutarudi na mengi zaidi. Rebecca namuona ana orodha ya wale ambao wako na maswali wanataka kuyauliza kwa wageni wetu. Tutapata mafunzo zaidi muda usio mrefu na kusihi usiondoke.
This is KTN News.